Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla hatujaanza mazungumzo yetu, kuna wengi wametuhusia dua wakati kama hunu, siku kama hini, saa kama hini, sehemu kama hini, mkusanyiko kama huu. Kuna maratibu wetu Kinyozi Mwinyi, Mzee Sefu na wengineo ambao leo wafanyiwa matibabu na wengine wana haja zao, wana dhiki zao. Mwenyezi Mungu amkidhie kila mwenye haja haja yake. Mwenyezi Mungu amuondolee kila mwenye dhiki dhiki zake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufaidika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape kufuata na ikhlasi. Amin, amin, amin. Khutba yetu ya leo ni kuzungumzia miezi mitakatifu. Sisi Waislamu tuna miezi, ingawa sisi Waislamu hatuitaki hii ni miezi. Kuna watu wajua Ramadhani peke yake, na waijua Ramadhani kwa sababu ya kufunga, si kwa sababu hata ya utukufu wa Ramadhani. Ni masikitiko makubwa sana kwamba miezi yetu ya Kiislamu haitambulikani, haithaminiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqallahul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani kwamba idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea, manake mwingine atasema kwani miezi ya kizungu ni mingapi? Lakini unapojua maelezo ya Mwenyezi Mungu na maelezo ya Mtume utajua hii miezi ya kizungu si miezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia miezi ni 12 na ya kizungu ni 12. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia ashahru hakadha wa hakadha wa hakadha au hakadha. Mwezi ima utakuja 29 au utakuja 30. Hakuna 28 wala 31. Hakuna hiyo. Bali wengine wamefikisha mpaka 35. Kwa hiyo mwezi ukiwa ni 31 au 28, hono sio mwezi uliokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hii miezi 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kwamba 12 shahra fi kitabillah, haya maelezo yako ndani ya Qur'ani, na haya maelezo yameanza kuanzia yauma khalaqa samawati wal ardh, kuanzia alipoumba mbingu na ardhi. Miezi ni 12, lakini akatwambia minha, miongoni mwa hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Yeye Mwenyezi Mungu ameitakatisha hiyo miezi, Mwenyezi Mungu ameibagua hiyo miezi na miezi mingine. Hakuna kitu chochote kiloumbwa na Mwenyezi Mungu ila kuna khususiyat. Ikiwa miezi yatafautiana miezi kwa miezi, Ikiwa siku zatofautiana siku kwa siku, huwezi kusema siku ya Ijumaa yafanana na siku nyingine. Hata saa zatofautiana sana saa nyingine. Wakati kabla ya alfajiri kwa saa moja haufanani na wakati wowote. Siku ya Ijumaa Mtume swalla sallam atuambia kuna siku haiyafiki mja, siku hiyo kuna saa hayafiki mja katika saa kama hiyo akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja yoyote ya kidunia na ya akhira, ila Mungu humkidhia haja yake 100%. Na ndio wanazuoni wakatuambia kwa kuwa saa za tofautiana, Ibilisi uko kiumbe wewe wamuyua kwamba anajeuri kama Ibilisi. Manake kikawaida unapomtumia mtoto salamu na yeye akakujibu salamu, akamtuma yule alomwambia, mwambie baba sitaki, jeuri si jeuri? Kisha na mwingine akamwambia na wewe pia nakwambia, na yule akakwambia na mimi pia sitaki. Sawa sawa? Muko sawa sawa? Si sawa sawa. Tofauti yake yule ulimpelekea ni salamu akajibu, lakini huyu umemwambia direct live, wewe na yeye, huyu amezidi zaidi jeuri. Pengine yule angekuweko hapa angeona haya kukujibu. Kwa hiyo Ibilisi alimjibu Mwenyezi Mungu direct. Hakuambiwa mtume mwambie Ibilisi amsujudie Adam. Mwenyewe Mwenyezi Mungu msujudie, sitaki. Kuna jeuri zaidi ya hiyo? Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, Ibilisi alipeleka maombi, Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, Mola nipe muda mpaka siku wa watu watakufufuliwa, nipe umri mrefu. Qala innaka minal mundharin, nimekupa. Wanazuoni akatwambia Ibilisi aliomba wakati ambao kwamba Mungu amesema wakati hunu hakuna atakayekuomba ila atafanya nini? Atapewa. Na akapewa. Mimi na wewe alhamdulillah, Mungu asitujalie kuwa kufikia dhambi yoyote iliyokuwa kubwa. Kweli tutaweza kumuomba Mwenyezi Mungu katika saa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka saa hii, hakuna atakayekuniomba lolote ila na mimi nitamtakabalia. Bila shaka tutatakabaliwa inshallah. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tumepata radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu. Kwa hiyo saa pia zatofautiana. Sasa katika miezi hii ni minne alotuelezea Mwenyezi Mungu, mwezi wa kwanza ni hunu mwezi tulioko sisi. Sisi huita mfungo pili, wengine huona hawajibu hata hawajui ni mfungo ngapi. Tuko wengi hatujuani tu. Mfungo pili Kiarabu waitwa Dhilqa'da au Dhilqa'da, lakini sana ni Dhilqa'da. Hunu katika Kiarabu kwa hisabu wa mpangilio ya miezi ya Kiarabu ni mwezi wa 11. Ina maana bado mwezi mmoja tukamilishe mwaka. Hunu Dhulqa'da ndio mwezi wa kwanza katika miezi mitakatifu. Na mwezi kama hunu ulikuwa na utukufu hata kabla ya Uislamu. Kabla ya Uislamu mwezi kama hunu ulipata fadhila wakati wa Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa wa'adna Musa 30 laila. Nabii Allah Musa alikwenda kukaa kuzungumza na Mwenyezi Mungu siku 30. Kisha Mwenyezi Mungu akanena faatmamnaha bi'ashrin, ikafika siku 40. Ndio kaona ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie watu wa tablighi wapenda khuruji siku ngapi? 40. Ina siri ile 40. 40 ina siri kubwa. Kuumbwa kwangu na kwako ni kwa 40 40. Mtume swalla sallam atuambiaje? Yujma'u khalqu ahadikum, hukusanywa umbo la mmoja wetu Katika tumbo la mama siku 40 ni sperms tu, ni maji. Kisha baada ya siku 40 ndio ikabadilika yale maji yakawa nini? Pande la damu. Kisha baada ya siku 40 likabadilika tena, yani baada ya siku 80 likabadilika pande la damu likawa ni pande la nyama. Kisha baada ya siku 40 ndio ukatiwa roho. Ona, stage by stage. Wa khalaqnakum atwara, tumewaumba nyinyi step by step. Na bado wanawake ni wale mama zetu, hula dharubu, angekuwa akitoka hungia mwanadamu moja kwa moja angekufa wingi. Kwa hiyo wanazuoni wakatuambia hizi 30 laila, siku 30 ilikuwa katika mwezi kama hunu Dhulqa'da. Fatmamnaha bi'ashrin, akapewa na zile walfajri wa layalin ashri, zile siku 10 za mfungo tatu. Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii ni miezi imefuatana mitakatifu yote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia thalathatun sardun, mitatu imefuatana, wa wahidun fard, na mmoja umejitenga, wa huwa Rajab Mudhar, nao ni hono shahri Rajab, ndio kukamilisha hii minne. Hii miezi minne kuna ujumbe special Mwenyezi Mungu ameuleta baada kuwa kushaletwa ujumbe wa kuwa ni kwa watu wote, kwa miezi yote, kwa siku zote, lakini hii miezi minne imekuja hasa. Nao ni ujumbe gani? Wakati alipotuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu katika miezi hii. Yani dhulma ya miezi hii yatafautiana na dhulma ya miezi mingine yoyote. Na ajabu ya tabiri ya Qur'ani, maelezo ya Qur'ani, hakusema musidhulumu, ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Yani hakusema musidhulumiane, hata we mwenyewe usijidhulumu. Usiudhulumu wakati wako ukaupitisha patupu. Usidhulumu ulimi wako ukazungumza maneno yasofaa. Usidhulumu macho yako yakatazama kisichofaa. Usidhulumu masikio yako yakasikiliza ambacho hakifai. Usidhulumu masikio yako kutosikiliza kinachofaa. Usidhulumu ulimi wako kuyazungumza yanayofaa. Kuna watu hata kumwambia mwenzake bwana hilo halifai hawezi, umeudhulumu ulimi. Kuna watu hata kumwambia mtu salamu alaikum hawezi, umeudhulumu ulimi. Wajua kila kiungo kina dhambi na kila kiungo kina ibada. Ulimi ibada yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu, usiudhulumu. Hata kwenye masiku matukufu kama haya, wewe huna dhikrullah, huna tilawatul Qur'an, huna kusoma Qur'ani, huna kumtaja Mwenyezi Mungu, huna kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umeudhulumu ulimi wako. Usiyadhulumu macho yako kwa kuyatia nuru, kwa kuangalia mambo mazuri, kwenda kutembelea familia, kumtembelea mgonjwa, kuangalia katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi kama hii mitakatifu nafsi zenu. Moja katika dhulma ambayo kwamba yapatikana katika miezi kama hii ni ukosefu wa kufunga sunna. Ni sunna katika miezi kama hii, mwenye kufunga siku moja katika miezi mitakatifu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema baadahu Allahu minan nari 70 hirifa, Mwenyezi Mungu humwepusha yeye na moto miaka 70 kwa saumu ya siku moja katika miezi hii mitakatifu. Hata wanazuoni wakatwambia kwa kuwa imekuja nasi ya kutukataza kufunga siku ya Ijumaa peke yake kama Ijumaa. Nisikilizeni vizuri, usende kunifasiri makosa. Kufunga siku ya Ijumaa peke yake kama Ijumaa. Lao mtu akakuuliza kwa nini umefunga? Leo Ijumaa. Si tukifunga Jumatatu twasemaje? Mbona umefunga? Leo Jumatatu bwana. Na afunga Alhamisi, ukimuuliza sababu ukwambia leo afunga kwa kuwa ile siku ni Alhamisi, hakuna lengo lingine, ile siku ni Alhamisi na ile siku ni Jumatatu, haifai, ni haramu, haiswihi na hupata madhambi ukifunga Ijumaa kama Ijumaa peke yake. Haifai, ni haramu na haiswihi na hupata madhambi ukifunga Jumamosi kama Jumamosi peke yake. Kwa maana ukifunga Ijumaa na Jumamosi si makosa, ukifunga Alhamisi na Ijumaa si makosa, ukifunga Jumamosi na Jumapili si makosa, ila ikiwa utafunga Ijumaa peke yake kwa kuwa ni katika miezi mitakatifu. Narudia tena, ila mimi nafunga leo Ijumaa, lakini sifungi kwamba leo ni Ijumaa, nafunga leo ni Ijumaa na Ijumaa iko kwenye miezi mitakatifu, si haramu, kwa sababu yatakiwa tufunge katika miezi mitakatifu, kwa kuwa nafunga niko kwenye miezi mitakatifu. Na kwa hadithi iliyokuwa maarufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na sahaba. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, wanikumbuka mimi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia akamwambia, la, sikukumbuki. Mimi ni fulani. Ni wewe, mbona umebadilika namna hiyo? Kitu gani kimekupata? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nafunga siku zote. Siku zote mimi kazi yangu kufanya nini? Ni kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, usifanye namna hiyo. Saumu bora ni saumu ya Nabii Allah Daud. Alikuwa akifunga siku moja akila siku moja. Yule akamwambia, ya Rasulullah, mimi ninauweza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sum min alhurum watruk, funga katika miezi mitakatifu na uache, funga ukiacha, funga ukiacha. Wanazuoni wakaelezea njia mbili. Njia moja ufunge siku uache siku. Njia nyingine funga mpaka uonekane wewe hutokula, kisha kula mpaka uonekane wewe hutofunga. Yani wiki wiki funga wiki, kula wiki, mpaka yamemshinda ule swaumu, mara ule umerudi. Zote hizi ndia mbili za zafaa. Katika fadhila za mwezi kama hunu ambao watu wengi hawaelewi na masikitiko ni kuwa hatuelewi sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo umra alozifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umra zote alizifanya kwenye mfungo pili. Pengine mtu mkiuliza Mtume alifanya umra mara ngapi? Hatujui. Lakini kama kuna player wa mpira, fule tena amekwenda umra mara tatu bwana. Subhanallah. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukitoa zawadi hapa tukasema haya, hii sina tunge, hii ajibio swala, mtume amefanya umra mara ngapi? Tutamwombea Mungu, hawaitoshi akanoti alfu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya umra baada ya kwenda Madina, umra ngapi? Ngapi hizi? 4. Umra alizofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni 4. Na cha ajabu, umra haswa alizokwenda ni 3, lakini umra ikawa ni 4 ili na mimi na wewe tujue innamal a'malu wa innama likulli mri'in. Wallahi, yule alikuwa ametia azma kwenda hija, amekwenda hija na senti zake ziko mfukoni. Yule alotia, manake watu walipojua kuna corona hata nia hawakutia. Na ni urongo kutia sasa, manake ingekuwa iko hija watu wangekuwa tayari, pengine visa zimeshafungwa. Na dalili ni hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hadithi iliyokuwa sahihi alifanya umra 4 na zote zilikuwa katika Dhulqaada. Moja ilikuwa pamoja na hija, lakini umra alianza kwenye mfungo pili. Umra ya kwanza ni Umratul Hudaybiyah au Hudaybiyah. Hudaybiyah ni sehemu karibu na Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika sehemu kama hini, Makureshi walimtumia salamu Asije Maka. Mimi nimekuja kufanya umra, akamwambia la, rudi, njoo mwakani, mwaka huu hatutaki ufanye umra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuma Saidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu ende azungumze nao. Wale Makureshi wakamshika Saidina Uthman, kukatoka uvumi kwamba Saidina Uthman amefanya nini? Ameuawa. Ndipo kukateremka Bai'atur Ridwan, ndio ile aya idh yubayi'unaka tahta shajara. Jamaa walimbai Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila mmoja alikuja akaweka mkono juu ya mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwingine juu ya mkono, juu ya mkono. Mtume mwishowe akachukua mkono wake akasema, na hunu ni mkono wa nani? Wa Uthman. Ya salam. Mtume alitukua mkono wake akasema, na hunu ni mkono wa Uthman. Maanake angekuweko Uthmani kwa jambo lolote ambalo watu wanibai mimi, na yeye angefanya nini? Bai'a, voti. Zamani voti ilikuwa mikono, kama sisi tulipowekewa voti ya nini? Mlolongo. Na waliondoa kwa sababu ya mlolongo haina foja wala haina rigging, sio mwaita rigging, haina. Sasa we huona mlolongo hunu umetoka hapa mpaka Likoni, huo hata Naivas hapo hakufika, unaja tena kunena ngoja tuhesabu. Lakini waliona njama hizi tutashindwa, ngoja tuweke njama ambazo kwamba tutazipanga sisi, tutawavotisha watu hata hawako, wamekufa, wengine wako kwenye umri wa Nabii Allah Adam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulipatikana tukio laitwa Sulhul Hudaybiyah, na insha Allah siku moja nitakuja kuwaelezea darasa gani twafaa kulisoma sisi katika tukio la Sulhul Hudaybiyah. Wale ambao kwamba wana hamasa katika dini waone namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mtume, mwana hunu ni mwaka wa 6, vipi alifanya Sulhul Hudaybiyah kwa namna ambayo kwamba lao ingekuwa mimi na wewe ungesema sikubali bwana, takutawaliwa. Kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu tuliambiwa ud'u ila sabili rabbika bil hikma, use your mind. Mwanzo ataka utumie akili kabla almau'izati alhasana, kabla hujatumia maneno mazuri, mwanzo tumia akili nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuletwa Mkureshi mmoja kuzungumza na yeye, akamwambia la, Uthmani hatukumuua, Uthmani uko hai, kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wakastulihiana kwamba arudi, lakini alikuwa Mtume na maswahaba washaazimia kwenda kufanya nini? Umra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa thawabu ya nini? Ya umra, na wao hawakufanya umra, ndio ikaitwa Umratul Hudaybiyah. Hawakwenda kufanya umra, lakini wamepewa thawabu ya kuwa wao wamefanya nini? Kwa sababu waliowakataza ni Makureshi. Ndio korona iliyokuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi wale waliokuwa wametiania watapata kwa nia yao hija, watapata kwa nia yao umra, ikiwa walikuwa wametia nia kweli. Kwa hiyo hii ndio umra ya kwanza. Umra ya pili yaitwa umratul qada. Si alikuwa aende akaambiwa usije, njoo mwaka wa pili. Sasa kwenda kuilipiza ile. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia ash-shahrul haramu bishahril harami. Yani nyinyi mlikuwa mnataka kufanya umra katika miezi mitakatifu mwaka jana, hamukupata, tumewafikia mwaka huu pia mkafanya umra katika mwezi huo huo wa mfungo pili. Hii ni tafsiri ya wanazuoni waliotuambia. Tafsiri nyingine watuambia asharul haram bishahril harami, kwamba hata ikiwa ni miezi mitakatifu, wakiwa wao wataka kupambana na nyinyi, na nyinyi pambana nao hata kama ni katika miezi mitakatifu, kwa sababu nyinyi mumeuheshimu hunu mwezi, hamkufanya hamtaki vita, lakini wao wamekuwa hawaoni hawasikii, wataka kupigana na nyinyi, pigana ni nao.
Wal hurumatu qisas faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kwa hiyo umra ya pili ni mwaka wa 7 kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, akenda akafanya umra, kuilipiza ile umra aliyokuwa amekwenda kutaka kuifanya asifanye. Na hii sababu ya Umratul Hudaybiyah, ile umra aliyokuwa ataka kuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye, ni ndoto aliyoiota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqqi la tadkhulunna almasjid alharama insha Allah aminin. Hata wakati Mtume alipotangaza kwamba turudini, Sayyidina Umar alikuwa mkali sana, akamwambia ya Rasulullah, hakusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la tadkhulunna almasjid alharam, kwa nini turudi? Akamwambia tutaingia Masjid alharam. Hakumzidishia Mtume. Sayyidina Umar akaona sitoweza kujibizana kumuelezea tena kitu, akaja kwa Sayyidina Abubakar akamwambia ya sahiba Rasulillah, manake mimi najua wewe ni rafiki yake mkubwa sana, pengine ukinena naye wewe sisi turudishwe na hawa. Yani Mtume aambiwe tu rudi usiye kufanya umra, na yeye akubali. Hunu ni unyonge gani? Hunu ni udhalilifu gani? Mambo hayendi kwa nguvu, mambo hayendi kwa kifua mbele. Sayyidina Abubakar amwambia Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu alisema ni mwaka hunu, ngoja uyue wewe kwamba Mtume amekufa na hakuingia. Seme basi hii Qur'ani, seme Mungu amesema la tadkhulunna, mutaingia, mutaingia. Mwaka gani tutaingia? Sayyidina Umar bado. Nani sasa hapa? Huko nduye na shemeji yake, amwendee Sayyidina Ali. Ya Ali, huoni ni dhilali hini? Huoni ni unyonge sisi twanyanyaswa? Mtume atuambia, atusomea aya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swalieni Mtume. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq la tadkhulunna almasjida, tena imekuja kwa taukidi, mutaingia, muingie almasjid alharam insha Allahu aminin. Asemea Sayyidina Ali akamwambia, hakusema Mwenyezi Mungu insha Allah, insha Allah tutaingia, usiwe na haraka ya Umar. Sayyidina Umar sasa akatulia, wakarudi mwaka wa pili, mwaka wa 7, wakarudi kuitimiza hini aya ilivyosema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafanya umra na aliketi siku 3 tu kaifanya hini umra. Ilikuwa ni katika mfungo pili. Umra ngapi zimefanywa kwenye mfungo pili? Ya kwanza Umratul Hudaybiyah, ya pili Umratul Qada. Weka kwenye kumbukumbu yako. Ya tatu ni Umratul Ji'rana, imma Ji'rana au Ji'rana, zote. Umra kama hini ni baada ya ghazwati Hunain. Mtume swalla sallam mwaka wa 8 alikwenda kupigana vita vya Hunain. Mwenyezi Mungu aelezea katika Qur'ani, wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum, siku ya zita za Hunaini masahaba walikuwa wakijitamba wakasema, lan nughlaba an qilla, leo hakuna atakayekutushinda gurupu lote hili. Na wewe usitegemee, usitegemee isokuwa Allah. Allah peke yake ndo afaa kutegemewa kwa kila jambo. Masahaba walipojigamba vile, Mwenyezi Mungu akataka kuwapa somo, kuwaonesha kwamba nyinyi si mwaona kushinda ni wingi na kujipangilia. Basi wakapuputika, wakatikiswa kisawa sawa, wazulzilu zilzalan shadida, mpaka wakawa huzengewa wako wapi, wamekuwa mbange mbange. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akawaambia wadhaqat alaykumul ardhu bima rahubat, Ardhi wakaiona ndogo, hawajui hata wakimbie wapi, kila waendapo ona sipo. Mpaka akatwambia wadhaqat alaikum anfusakum, nafsi zenu pia zikaingia dhiki, mpaka wakawa wao watadhununa billahi dhunun, wakawa wanadhania dhana mbaya, lemu wapi Mungu wetu leo? Baadaye ikaja nasri, wakakumbushwa, kumbukeni wa yauma badrin wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Mungu aliwanusuru Badri na hamuna silaha, hamuna watu, lakini muko na nani? Allah. Ya salam. Man kana Allahu ma'ahu faman alayhi. Mwenye Mungu amekosa nani? Wallahi ya ikhwani, kuwa na Mola wako, kun ma Allah, utaona tofauti ya kila jambo. Kuwa karibu na yeye. Na ajabu, hakuna alokurubia kwa Mungu kisha akaondoka. Ajabu. Na hakuna alomtaka Mungu akamkosa. Wewe weza kujikurubisha na kiumbe yoyote, sema bwana yule nimfanyialo silo, nifanyalo siwi mtu kwake, lakini hakuna alofanya kwa ajili ya Mungu asipate malipo mazuri. Hakuna, haijatokea wala haitotokea. Na afikaye kwa Mungu hamtaki tena mwingine. Viswa tele tele va kuonesha watu walikuwa wamekwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo, walipompata Mwenyezi Mungu akalisahau lile jambo. Mwambia vipi sasa wewe? Amwambia nimempata Mungu wala sitaki tena kingine. Khalas, umeona Mwenyezi Mungu dhaka halawata al-iman. Mwenyezi Mungu atuondeshe utamu wa kuwa karibu na Mungu. Baada ya vita vya Hunaini, Mtume swalla sallam kugawanya zile ghanima usiku, alishopoka na baadhi ya maswahaba, hakutaka kuwasumbua maswahaba vile watoka kwenye vita. Wale walikuwa karibu wakamwona Mtume akahirimia hapo Jirana, na ndo tukaambiwa ni mikati bora ya kuhirimia umra, kwa sababu ni mikati aliyohirimia nani? Bwana Mtume Muhammad swalla sallam, ni karibu na Maka. Alikwenda usiku akafanya umra, usiku honono akarudi akawa kwenye jeshi. Jamaa asubuhi wakasikia habari, oh, jana tunkwenda kufanya umra na Mtume, bakhti yao. Wakawa haiwezekani bwana. Lakini walipomwona Mtume swalla sallam amenyoa, wakajua ni kweli Mtume swalla sallam alikwenda kufanya nini? Manake sisi tumemwata Mtume na nywele zake, tumeswali na Aisha na nywele zake. Mara Mtume akashopoka akaenda akafanya umra usiku onono akamaliza umra. Wajua umra haina kazi. Umra utahirimia, uingie msikitini, utufu, usai, ukishakumaliza kusai ima nyoa au kuisha. Haina kazi. Na hasa wakati hono hakuna zahma hizi. Sasa kwenda wewe kawa hendeshwa. Manake weza ukamaliza ile tawafu ya saba ukapekwa ya nane, wewe tafuta ndia kutoka, upekwa ya tisia, wewe tafuta ndia kutoka tu, haswa baada ya tawafu lifadha. Ikiwa huna plani ya Maka utateseka. Kule nshati kuotoleana. Time hii watu wampumzika, mimi watankafanye. Helo kwanza, saa hii jua kali, kila mmoja nena hilo. Ukaenda wakati wa baridi kila mmoja uko hapa. Shati wewe ende saa 8, jua kali, watu hutoka, wewe ndio ufanye nini? Uende saa 7 ya usiku au saa 6 ya usiku. Watu ndio kwenda kulala, wewe ndio wafanya nini? Lakini nene ami nitatufu baada lishai, uwe utatolewa tui. Sasa wengine utakamuliwa lile, kuna matusha na tui zito lote litakamuliwa. Kwa hiyo umra ya tatu ni umratu al-Ji'rana. Umra ya nne. Umra ya nne ni aloifanya umra wakati wa Hajjatul Wadaa. Mwaka wa 10 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kufanya Hajjatul Wadaa. Imeitwa Hajjatul Wadaa kwa sababu ilikuwa ni hija ya kuiaga ile Alkaaba. Baada ya hapa hakuhiji tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakwenda tena Maka. Na hii ni hija ilikuwa na zahma kubwa sana, kwa sababu kila mtu alisikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yuenda kuhiji, hakuna walobakia. Walikwenda watu takriban laki wa shay. Wakati huo ni watu wengi sana.
Na kila mtu ataka kufanya ibada wakati vile, wakati ule Mtume swalla sallam ataka kufanya. Na ndio ukisoma katika Hajjatul Wadai, Mtume swalla sallam alikuwa anaweza kuambia watu jamani, nipisheni na mimi nibusu wa Hajar al-Aswad, la, lakini alilishiria kwa fimbo kisha akaibusu fimbo, kutuonesha kwamba kiwa hupati shiria hata kwa mkono ufanye nini, utaandikiwa umebusu. Lakini wewe taka piga huyo. Nakumbuka tulikuwa na ndugu yetu Hassan, naambia leo tutashika Hajar al-Aswad. Tukenda wanawake na wana na mimba, ambia nyinyi mtafuta kuzaa kwenye Kaaba hapa? Kaambia Hassan, manake tutawaudhi wao wanawake. Kumuudhi Muislamu ni jambo zito kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe kulibusu Al-Kaaba. Na yoyote yule atakaye kuata kumuudhi mwenzake yuwapata thawabu zaidi kuliko yule piga kikumbo, piga kikumbo, piga kikumbo. Kwa lipi? Takubusu Al-Kaaba. Sheria. Wewe maana kubusu wamfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alishiria kwa fimbo wakati wa Hajjatul Wadaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alihirimia hija alipokuwa Dhulhulaifa. Dhulhulaifa ni mikati ya watu wa Madina. Baadaye akabadilisha akafanya tamattu. Mwanzo akafanya umra, kisha ndio akafanya nini? Hija. Unajua hija kuna sampuli tatu. Kuna al-ifrad na at-tamattu'i na qiran. Tukielezea hakuna hija mara hii. Unataka kwenda, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuandikie thawabu za wenye kwenda. Waliokwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie, na ambao hawajenda na waliokwenda Mungu awape tena hatua. Si kwa mtuombee tu sisi, muomba yeye Allah. Si tikiti za serikali, tikiti kutoka kwa Mungu. Tikiti kutoka kwa Mungu. Nyinyi muamini nikiwaambia kuna watu wamezaliwa Maka na hawajahiji? Wallah, na mimi niko msikitini, kuna watu wamezaliwa na waji proud. Waji proud. Mimi nashangaa watu watoka huko, mimi niko hapa hapa, hata sijawahi kuswali hata swala moja ndani ya Maka. Hajaiona Al-Kaaba live na amezaliwa ndani ya Maka. Mimi nakumbuka 2000 tumekwenda kuhiji, tukawafiki Arafa siku ya Ijumaa. Katika gurupu tulokuweko, nilikuwa Yemen mimi nasoma. Tumekusanyika watu kutoka nchi tofauti tofauti. Tukaambiwa kila anayejua masala ya haji atukue mwenzake ambaye hajui wawe atafanya. Mimi nikabahatika na kijana mmoja amezaliwa ndani ya Maka. Amezaliwa ndani ya Maka. Mimi ndo namuonesha namna ya kufanya manasik. Mimi namuuliza wewe kwani siku zote? Akanambia bana tuate. Ndio yeye sasa anielezea. Mimi na wenzangu wakubwa zangu hata kuiona live ile Al-Kaaba hawajawahi. Yeye asema alhamdulillah, maana kila mahala alikilia. Sema mimi ningekufa kama sijafanya jambo kama hili, sijui ningekutana na Mola wangu namna gani. Ndio the first time na ana 24 years. First time. Yani yeye hata hayui ile Hajar al-Aswad uka kona gani. Haijui Rukunul Yamani, Rukunu Shami, Rukunul Iraqi, zote hazijui. Hiyo Hijri Ismaili haijui ni ipi, Makamu Ibrahim hajui ni ipi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atatuandikia, Mwenyezi Mungu atuinulie hatua twende. Aliondoshe mwanzo hili janga insha Allah Taala. Kwa hiyo umra ya nne ni umra pamoja na Hajjatul Wadaa, ambayo hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama tulivyoelezea alitoka Madina lengo kwenda kufanya hija, na akanuilia kwenda kufanya hija, kisha akaibadilisha nia akaifanya ni umra. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa afanya ifrad. Ifrad ni wewe ufanye hija mpaka umalize zile amali za hija. Baada ya kumaliza zile amali za hija ndo uingie ufanye amali za umra. Hii ni yaitwa ifrad. Tamattu'i ni utangulize hija, ni utangulize umra. Mwanzo ufanye umra kisha uhirimie kwa hija. Sasa ikiwa utahirimia kwenye mikati ambayo kwamba sio uliohirimia hija, ndipo pale huambiwa wewe lazima ufanye nini? Utinde. Lakini sisi mwaka wa kwanza kwenda kufanya hija 99 ilikuwa Saudia hakuna zikwazo, toka ngia, yani ukiwa Maka toka, tulifanya tamatui, tulifanya umra, lakini wakati wa hija tukarudi tena ya Lamlam tukahirimia kwa hija, tulikuwa hakuna kutinda hata kuku. Sababu ya ule mutamatti kwamba kwa nini ameitwa mutamatti, yani tamattaa fil miqat, amepata opportunity. Ilikuwa kwa mfano, ngoja niwape mfano muelewe, nimalizie hapa. Wewe ulikuwa tuseme miqati, miqati ni mpaka. Hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakata, aliyeka mipaka. Yani wewe ukitaka kuingia Mombasa, sitwajua siku za kafyu, kuna mahala kuna boda zimewekwa, si ndio? Ukitaka kupita mpaka barua nini. Sasa mfano ni mfano tunakupa, ile ndiyo boda ya wewe ukitaka kwenda kuhirimia. Wewe unataka kwenda Malindi, boda yako ni wapi? Mtwapa. Sasa wewe umekuja kutoka Malindi, wataka kuingia Mombasa ndio Maka, ilikuwa yatakiwa uhirimie umra pale wapi? Mtwapa, ukahirimia. Sasa umemaliza umra, wataka kufanya hija, kuna boda za hapa hapa Mombasa town, kuna na za boda za watu wa nje kutoka nje ya town. Boda ya town ni Kisauni, ni Kibarani, ni Likoni hapa upande huu wa huko. Ukenda hapo tutakwambia ilikuwa wewe atakiwa urudi tena Mtwapa. Kwa hiyo vile umechukua advantage ukahirimia within, ndani ya Maka, mipaka iliyokuwa ya watu wa Maka, hapo ni lazima ufanye nini? Utinde. Lakini lau ukashopoka ukarudi tena Mtwapa, ukapita ukarudi ukahirimia hija, hakuna kutinda. Sasa zamani ilikuwa hakatazwi, warudi na nishuhudie tu mikwazo yao ya kikanuni. Kwani tukiingia ndani ya basi twenda kuhirimia turudi, watu andame na escort, watu punguzie mbuzi dola 100 hapo, si sasa atakuwa dola ngapi? Ilikuwa twaweza kwenda tukahirimia tukarudi na nguo zetu za ihramu, hatutakimbia. Sisi tumetoka Kenya yao kwa ajili ya hija, mtu atashopoka nene ndao zangu uve ihramu ndao zangu Jida, mfanye nini? Hana akili. Lakini la, hakuna ruhusa kutoka. Ndipo pale sasa tukaambiwa sasa tutatakiwa tufanye nini? Tutinde. Yule akwambia hapo, yule waitwaje wenye kutukua watu kwenda Maka, mutawaf. Mutawafu wako akwambia bwana kuna na dola 100 ya kutinda, pengine hakuelezei kamwe maana yake kwa nini wewe ukaenda. Maana yake utasikia watu wengine ukaenda Maka lazima ufanye nini? Si lazima utinde. Mimi nimekwenda Maka na sikutinda hata kuku. Hizi za kwenda kutoka hapa mmetinda kwa sababu sikupata nafasi ya kwenda mikati. Lakini zile ambazo kwamba za nyuma ilikuwa turuhusiwa kwenda mikati, tulikirudi zetu mikati na masala tumeyasoma. Ndugu zangu, hunu ni mwezi mtakatifu sana. Hunu ni mwezi mtukufu sana. Ndio mwanzo wa miezi. Twaanza mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Wasia wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu. Anayedaiwa Ramadhani, ikiwa lile deni la makusudi, fanya bidii ulilipe. Ikiwa lile deni la dharura, mwanamke alikuwa kwenye mimba, au ni wewe ulikuwa mgonjwa, au ulikuwa ni safarini, huna haraka, lakini ni uzuri wanazuoni wasema ulipe kwenye siku kama hizi. Twaanza mfungo pili, ni miezi mitakatifu, tujitahidi angalau kufunga. Sum min alhurum watruk, funga katika miezi mitakatifu na uache. Utakuja na mfungo tatu, utakuja na mfungo nne. Hii ni miezi yote, dhulma ndani yake yahesabiwa ni dhulma kubwa sana. Usidhulumu familia yako katika kuifundisha dini. Yoyote, mkewe hajui kuswali, mkewe hajui kuitahirisha, mkewe hajui kuoga janaba, ni dhulma hiyo. Yoyote, mtoto wake hajui kutawadha, mtoto wake hajui kuswali, mtoto wake haijui Qur'ani, mtoto wake haijui dini, ni dhulma. Vipi tutajiepusha na hizi dhulma? Wengine wao wenyewe hawayui. Waarabu wanamsemo wasema faqidu shay'i La yuti. Ikiwa wewe huna utampa mwenzako? Si mpaka wewe mwanzo uwe nao. Kwa hiyo ni muhimu sisi wenyewe tujifundishe dini yetu, tumuogope Mola wetu, tuwe karibu sana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kuwa sisi tutakuwa karibu na Mola wetu, Mwenyezi Mungu hukupa kipawa hichi, la yakhafanna alabdu illa dhanbu wala yarjuwanna illa rabbu. Wa wewe huna unachokiogopa ila dhambi, na huna unayemtarajia ila yeye Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.